Bana, kwa mara nyingine tena Nyundo TV tumekuletea Dulla Makabila, King of Singeli. Bana Dulla, nakwaje?
Kama gawa mzee.
Bana, kwanza heshima yako.
Asante sana mwana.
Maana si mara ya kwanza, ya pili, wala nikianza kuhesabu sitamaliza. Unakuja mji huu na kijiji unaondoka nacho. Au ile sifa ya waganga ndio inafanya kazi?
Amna, mimi nina talent babu. Ama mambo ya uganga ninatisha tu vijana, lakini kipaji ndio kila kitu.
Kipaji ndio kila kitu. Bana, kwa haraka haraka tu umewaonaje wasanii wa Ikwiriri wa Singeli? Unaona kidogo wana changamoto?
Mfano anaimba huyu anaonekana anajua, anaitwa nani?
Anaitwa Selemi Namba.
Nani?
Selemi Namba.
Selemi Namba anajua. Alipoanza tu kuimba nimeona uwezo wake. Natamani niendelee kuangalia lakini nina show nyingine na wai.
Sawa. Labda tuje kwenye moja kwa moja kwenye muziki wako Dulla. Hivi karibuni umeachia back to back ngoma kadhaa ambazo zimeweza kufanya vizuri mtandaoni na pengine mpaka kwenye sehemu nyingine za kijamii. Bana, tupe nini ambacho wewe huwa unakiwaza wakati mwingine mpaka kupata idea kama za tuzo, idea kama za nije ama nisije. Hivi ni muda gani unatumia unawazaje wazaje hivi vitu? Kwa sababu mimi kama mshabiki wako na pia kama mtangazaji najaribu kuwaza, nimeshindwa kuwaza namna gani unaweza kufanya hivyo. Mbali na sanaa unakuwa unawaza ama kuna mtu ambaye huwa anakusaidia hili jambo?
Vanilla anasema mimi naoteshwa. Vanilla.
Ndio.
Mpaka leo waamini kama mimi nakaa natunga kama wao.
Ndio. Ndio.
Anadai mimi naoteshwa.
Ndio.
Ukiuliza kosa langu nini ni kwamba siwezi kutunga mbele yako.
Ndio.
Unajua mimi siwezi kutunga mbele ya mtu.
Ndio.
Napotunga na kwa niko peke yangu na natakaga utulivu wa hali ya juu.
Sahihi.
Kwa hiyo nikiwa mwenyewe ndo naona sio kweli. Yaani natamani anishuhudie ninapotunga.
Ndio.
Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu. Hiyo ni karama ambayo Mwenyezi Mungu amenipa.
Ndio.
Kila nachokiruhusu ubongoni mwangu kuwa nyimbo inakuwa tofauti.
Ndio. Ndio.
Mimi sipendi kuwaza kitu ambacho nawaza.
Sahihi.
Si umeelewa?
Ndio.
Huo ndo Dulla yani.
Labda tuje Dulla kwenye game ya Singeli sasa hivi. Tumeona baadhi ya I mean Bongo Flava kwa ujumla na najumuisha Singeli kwamba mmekuwa mkibadilika sana, kwa maana kwamba tunaona piano inaingia kwenye Bongo Flava, Singeli pia mnaleta kwenye piano. Tutarajie dude lolote la mtindo wa aina hiyo kutoka kwa Dulla Makabila?
Unajua mimi sishobokeagi sana vitu vya watu kwa sababu naamini sana kwenye kacha yangu. Ingawa hizo piano zinafanya vizuri lakini sijawahi kufikiria kufanya.
Bwana, kabla sijakupa sifa nyingine ya kuwa King of Singeli na umeweza kuifanya Singeli ikawavutia wasanii ambao walikuwa hawaiheshimu Singeli. Hivi karibuni kumekuwa na collab nyingi sana kutoka wasanii ambao huwa walikuwa hawafanyi Singeli, lakini pia wasanii ambao wanafanya Singeli hivi sasa wamekuwa wakifanya vizuri na watu wakiwa wamewakimbilia. Kuna hiti imetoka hivi karibuni ya Wivu, tumeona wengi wameikimbilia. Wewe Dulla umesizi. Nini kimekufanya usizi?
Unajua JAY Combat ni sikuwahi kwanza kumsikia kabla.
Ndio.
Alizuka tu fupu ngoma kali nini.
Ndio.
Nikahudhuria show zake kadhaa.
Ndio.
Unajua ukitoa show kama hizi ambazo ziko live nini TV au sehemu labda maarufu ambazo zinajulikana klabu kubwa au baa kubwa, kuna zile show za ndani kabisa za Singeli.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wanaumiza wakina MC Sudi, wakina Abdalla Ponera, wakina Tamimu.
Sahihi. Taje.
Si umeelewa?
Ndio.
Kuna show zile za mtaani kabisa ambapo huenda msanii mwingine asiweze kuingia kule, maybe kwa kuhofia usalama au vipi.
Ndio, ndio.
Mimi huwaga naingia huko.
Ndio.
Sivai maski, sivai koti wala nini.
Ndio. Ndio.
Kama ulivyo hivyo kinoma noma.
Ndio.
Na kule huwaga naingia na nafanya vizuri. Sio kama naimba, najifunza vitu. Mimi mfalme wa Singeli, lakini haimaanishi kwamba siheshimu hata vitu vingine.
Sahihi.
Mimi nawasikiliza sana wasanii wa Singeli.
Ndio.
Nyimbo hata ikitoka leo mpya, naweza nikakwambia bwana hii imetoka hii na hii.
Ndio.
Kwa hiyo JAY Combat kuna sehemu nilishamshuhudiaga naimba.
Ndio.
Sawa. Na alifanya vizuri. Kwa hiyo nilipokuja kusikia ile Wivu, nilishawahi kusikia naimba na inaitikiwa na kijiji.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ilianza kufanya vizuri kwanza mtaani kwenye mabodaboda na nini.
Mtaani. Ndio.
Na ni msanii mkali pia.
Ndio.
Kwa nini sikimbilii ngoma yake? Kwa sababu ni ngoma ambayo tayari watu wengi washaitolea macho.
Ndio.
Ila kama nikisema Dulla Makabila natia verse kwenye wimbo wa Wivu,
Bala.
hakuna kitakachobaki.
Bala.
Ya mimi nakwambia hamna kitakachobaki.
Tutarajie ama?
Kwa hiyo mimi ninachokifanya sasa hivi ni kuangalia tu namna gani naweza kuvusha muziki wangu kimataifa, yani kibongo bongo. Tito, tusalimiane ndugu yangu. Tusalimiane ndugu Yangu, usinifanye hivyo. Bwana, huyu ndugu yangu bwana.
Unadaiwa bilioni 2, unadaiwa bilioni 2.5 na barobaro.
Ndio. Kwa hiyo mzee wangu, yani ni kwamba ana ngoma kali nyingi.
Ndio.
Ikitokea kuna ngoma nimeipenda tutafanya. Tuliwasiliana hapa juzi kati, nikamwambia mwanangu unafanya vizuri sana.
Ndio.
Umeona kuna ngoma yake moja nilimtumia, nikamwambia ni ngoma natamani kufanya kitu huko.
Ndio.
Ila sasa ratiba zetu zinaingiliana. Ila ni msanii mnoma sana.
Labda tuje hapo pia kwenye hivi karibuni kwenye kufunga mwaka. Maana tunakaribia kufunga mwaka. Kuna ngoma ambazo zimeachiwa nyingi sana. Nipe kama ngoma zako 5 ambazo unaona mawe kwa mwaka huu kwenye Singeli. Balabala. Tukianza na Tuzo. Wewe endelea namba 2.
Mimi naomba niongee kitu kimoja. Wasanii wanafunga mwaka.
Ndio.
Mimi nafunga mwaka na nafunga utaratibu wa kufunga mwaka tena.
Ndio.
Ni umeelewa nirudie? Yaani wasanii wanafunga mwaka.
Nakuelewa kwamba ndio sahihi.
Mimi hapa nitafunga mwaka alafu na nitafunga na utaratibu wa kufunga mwaka.
Na utafunga utaratibu kufunga mwaka mpaka
Yaani nyimbo yangu itafanya msanii yoyote asitamani kutoa nyimbo.
ndio. Sahihi.
Sio kama ni mbaya, ila ubora unazidiana.
Ndio. Ndio sahihi kabisa.
Mwaka jana nakumbuka nilifunga mwaka napita huko Nikafunga mwaka ndija Masije na ni ngoma zote zimenipa tuzo.
Pita huko ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nikiongea natenda.
Zimekupa tuzo sahihi.
Wapo watu wanaongea maneno yanakuwa mengi, vitendo zero.
Ndio.
Mimi ninachokiongea na ninachokitenda ni kikubwa zaidi nilichokiongea.
Sahihi.
Ya.
Kwa hiyo tutarajie kwamba utafunga mwaka.
Huo ni utaratibu wangu mzee.
Ndio.
Mimi hata nisikie Yesu kaimba singeli, sijawahi kuteteleka. Yaani mimi ninachokifanya naangalia kwenye stoko yangu. Kuna ngoma gani nashindwa inaweza kupambana na ngoma ya Yesu?
Ndio.
Sio, umeelewa?
Alafu unaiachia dude.
Naachia.
Dude. Poa, tuje kwenye chama moja kwa moja. Umekuwa msanii wa chama muda mrefu. Toka ulipofika hapa Rufiji kwa mwaka jana, amini BBTT Festival iliyopita na hii, tofauti hasa umeiona nini?
Kwanza mimi sio msanii, mimi ni mtumishi wa serikali kitengo cha burudani.
Ndio.
Ni mtumishi wa serikali kitengo cha burudani.
Sahihi. Ndio.
Ya, kwa hiyo hapa nipo nikiwa nina kofia mbili, nina kofia ya usanii na nina kofia ya utumishi.
Ndio.
Ndio maana unaona wasanii wote wameimba. Kila mtu kaimba nyimbo zake tu. Mimi nilipoanza nikaanza na ngoma ya mama, alafu ndo ujana ukaendelea.
Sahihi. Ndio. Sahihi.
Ya.
Kwa hiyo lakini wewe tofauti umeona nini baina ya tamasha lililopita na hili?
Vibe limezidi zaidi tofauti na mwaka jana.
Jana ulikuwa Utete.
Ya?
Jana ulikuwa Utete.
Nilikuwa Utete, leo niko hapa.
Utete na hapa unaonaje?
Mwanangu, kote noma.
Kote noma.
Amini nachokwambia.
Labda tutarajie labda Dulla Makabila kwenye ushauri ukitoa ukivua sasa ule usanaa, tuje kwenye hali ya kawaida kwamba unapopita mtaani maendeleo ya Mchengerwa anayoyafanya huku, kwa maana ulipokuja mara ya kwanza na hivi sasa unaonaje?
Nimeona miradi mingi sana, miradi mingi inafanyika, mingi mingi, yani wananchi waendelee tu kuwa na imani na mbunge wao. Ya, Mchengerwa ni mtu kazi kama anavyojiita na ambapo sisi tumemtunuku pia hilo jina. Anafanya kazi kubwa sana na ni mtu ambaye anapenda vijana, anapenda wananchi wake, anapenda burudiko.
Ndio.
Umesikia ng'ombe 60 wamechinjwa mzee wangu.
Sahihi.
Ng'ombe 60 sio poa, mtu anachinja mbuzi wawili tu anaposti. Sio umeelewa? Kwa ni mtu ambaye ana upendo na wananchi wake.
Sahihi.
Mimi hapa katika mtu ambaye sina wasiwasi naye ni Mheshimiwa Mchengerwa.
Mchengerwa.
Yaani Mchengerwa ni mitano tena. Hata nitakuja kufanya kampeni kwa sababu ni utaratibu wa kufanya kampeni.
Ndio.
Lakini swala la Mchengerwa kupita ni kawaida.
Bana mji umeuonaje? Unaweza kuwekeza huku Dulla?
Nitawekeza. Kwani kuwekeza si lazima mambo ya kujenga? Hata nikiacha watoto si fresh.